Neema ya Uislamu katika visiwa vyetu vya Zanzibar imetufunza akhlaki na tabia, ikiwemo huo ukarimu. Tunaambia watu wa visiwa vya Zanzibar ni wakarimu, lakini tuseme pia ukarimu huo haukuja bure. Ukarimu huo umefunzwa, tumeutoa katika dini yetu ya Kiislamu. Na tuambie hasa, Zanzibar ni ardhi ambayo Mungu aliibariki. Hata wasiokuwa Waislamu wanaijua thamani ya Zanzibar, wanaiita kuwa ni pepo ya dunia. Lakini sisi tunasema hii ni neema aliyotupa Mwenyezi Mungu, na Mungu atatuuliza tuliitunza vipi neema hii ya kisiwa hiki chenye watu wakarimu, chenye watu waaminifu, sisi tuliendeleza vipi? Kwa hiyo ukarimu wa watu wa Zanzibar umetoka ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani asiyejua kuwa kisiwa hiki kilikuwa kina wanazuoni wa kila namna? Tena si wanazuoni, ni wanazuoni ambao wakimcha Allah, wanamuogopa Allah usiku na mchana, wanaitumikia dini, sio wanazuoni ambao wanatanguliza matumbo yao. Ardhi hii ilipata wanazuoni. Nasikitika ni vitu ambavyo havielezwi. Siasa itaelezwa mpaka watu watajua, yataelezwa mambo, lakini wapi tunajifunza historia ya Uislamu katika visiwa hivi? Na miongoni mwa maeneo ambayo Ramadhani ilikuwa inapendwa na kupokelewa kwa heshima ni visiwa vyetu vya Zanzibar. Na watu walikuwa wanaulizana, mahali gani nitaifunga Ramadhani, Ramadhani yangu niifunge kwa utulivu? Zanzibar. Tulikuwa tukipokea watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kufunga Ramadhani katika visiwa vya Zanzibar. La kujiuliza, bado tunapokea ugeni huo? Na kama hatupokee ugeni huo, kwa nini? Nini kimebadilika? Iko wapi Zanzibar yetu ile ya wanazuoni? Iko wapi Zanzibar ile njema atakaye aje? Iko wapi Zanzibar ya ukarimu? Iko wapi Zanzibar ya upendo? Iko wapi Zanzibar yenye maadili? Iko wapi Zanzibar ya tamaduni njema? Iko wapi Zanzibar ya amani na utulivu? Iko wapi Zanzibar ya wanazuoni? Iko wapi Zanzibar? Leo Zanzibar imebadilika, wallahi thumma wallahi. Leo anatembea mgeni na nguo ya ndani wala hana habari. Aliyevaa hana habari, na mwenye mamlaka hana habari, na anayemshuhudia hana habari. Mara ngapi tumeona mgeni anapita na nguo ile ya ndani ya siri? Ziko wapi tamaduni zetu? Ziko wapi silka zetu? Uko wapi utamaduni wetu? Leo tumekaa kwa sababu ya kutegemea mkono kwenda mdomoni. Hakuna kiongozi anayeumia kwa maadili, hakuna shekhe anayeumia kwa maadili, hakuna muumini ambaye anaumia kwa maadili. Kila maasi tunaona ni mambo ya kawaida katika jamii zetu. Kuna salama hapo? Kuna salama hapo? Kuna kukua kwa uchumi hali hiyo? Kwa nini tusiwe na maisha magumu? Kwa nini mchele usipande bei? Kwa nini tungule zisipande bei? Kwa nini maisha yasiwe magumu? Tumemwacha Mwenyezi Mungu, tumeivaa dunia. Kwa nini? Leo mpaka wewe baba yangu, ndugu yangu, shehe wangu, kijana mwenzangu, leo unamuona mwanamke anatembea utupu, wala huna athari yoyote ya imani, badala yake utamsifia. Anacho chombo, uzuri wa paka mkia, utamsifia. Nani ambaye anaona maasia akapokea kwenye moyo wake leo akalia? Leo kila aina ya maovu yameenea katika miji yetu, tunaona kawaida. Tumeshazoea wanawake kwenda uchi, tumeshazoea kuona watu wanalawitiana. Nani asiyejua kuwa tunaweza kuangamizwa wakati wowote kwa dhambi ya liwati na usagaji katika mji huu? Nani asiyejua? Hivi nyie hamjui? Hamjui aliyopo kwenye ardhi hii? Wanawake walio wengi, hasa vijana, wanasagana na wanaona ni kawaida, wanajifaharisha, wanapita mitaani, wanawatongoza wanawake wenzao. Nahnu ibadun la nastaiku rahmatallah. Wallahi Mungu anatuhurumia, wallahi Mungu anatuhurumia. Bado mchele ni shilingi 3000, 4000, 5000, lakini kwa haya yaliyomo katika miji yetu hatustahiki kupata neema ya Allah.
Wallahi thumma wallahi, wanapita wanawake mitaani wanawatongoza wanawake wenzao. Tumefikia hali hiyo. Hakuna kitu kibaya ndugu zangu katika imani kama kuona maasi ni kitu cha kawaida. Jamani, tumehusiwa katika tailani za vyama tuendeleze mema waliofanya waasisi wetu. Mzee Karume ni muasisi, kwa nini hatufuati nendo zake? Alislamu amanatun, Uislamu ni amana ambayo imefungwa kwa kila shingo ya mmoja wetu. Kama Mzee Karume aliweka utaratibu, akiingia mgeni katika kisiwa chetu amevaa vibaya, kwa utaratibu wa kinchi anapewa nguo, nyinyi mnashindwa nini? Mzee Karume alianzisha sheria, ukikamatwa unakula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pasipo utaratibu, utafungwa mpaka Ramadhani ijayo. Lakini leo utakuta watu wallahi, Ramadhani mitaani wanavuta, wanauza vyakula, wanakula na hakuna chochote. Msiwaingilie bwana, ndio tunakotoka huko. Iko wapi Zanzibar ile anayekuja kujistiri akafika bandarini akapewa kanga? Iko wapi Zanzibar ile ambaye akija mtu amevaa vibaya airport anapewa kanga? Iko wapi Zanzibar? Lakad taghayuran taghayuran shadid hatta la tafarraku hadha almujtama.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.